Ile ya wiki jana, wiki ile ingine.
Sasa mmekuwa mkimtafuta?
Tumeshinda sana.
Sababu kama ni kitu cha unatakiwa waseme hatujapata mtoto.
Na hii choo hakuna mwenye anatumia. Fungua mlango, nikapata harufu imejaa kwa nyumba. Nikajisikia kujisaidia, nikakuja tu kwa hii choo hapa. Nikajisaidia, nikasikia harufu imezidi.
Nikachukua simu nikamulika. Nikaona kitu kama mguu, nikaona mama. Mimi naona kama sioni vizuri. Laje naende nichukue tochi nione kama ni kweli ni yeye ama sio yeye. Nikarudi nyumbani nikachukua tochi nikaweka mama mpya. Nikakuja nikamulika nikamwona kabisa ni mtoto huyu. Tumeenda maombi Bunyore, tumeenda maombi wapi Khwisero huko kote tumezunguka tukienda kuomba tu, tunaambia tu mambo mengine tofauti, mtoto wako uhai mtapata. Tukawa tunajua tu mtoto tutapata.
Huyu mtoto ni mjukuu wangu. Ndio nikakimbia haraka kutoka kwa nyumba yangu, nikakuja nikaingia kwa hii choo. Hiyo harufu ilikuja kwa mimi tena. Huyo mtoto vile walitoa hapa, alikuwa anaharibika mwili kabisa. Hata huwezi jua hii ni kitu fulani ama ni majeraha ya kitu ama ni nini, kwa sababu alikuwa anachomwa na hiyo choroni hapa. Alikuwa na mwili yote ilitoka hata ngozi.
Uvundo harufu ndio ilitambua kwamba mtoto ako ndani ya choo. Sasa area sisi kuja kuangalia kweli, kushuhudia kweli ni mtoto, ni binadamu yuko mle ndani ya choo ama ni mnyama kweli. Yenyewe wazee wakaanza kubomoa choo, kutoa magogo, kuangalia ndani, ikawa kweli ni mtoto.